Karibuni kwenye neno la Bwana. Kichwa cha somo kinasema akili ya moyo, akili za nguvu ya akili za moyoni. Haleluya. Somo linasema nguvu ya akili za moyoni. Haleluya. Amen. Kila kitu kinahitaji akili. Ndiyo, tuna akili za mwilini, lakini akili za mwilini hazipati nguvu kama hazina sapoti ya akili ya moyoni. Haleluya. Pale unapobarikiwa unapiga makofi, sio unakaa kama vile umepanga foleni ya chakula. Amen. Hichi ni chakula cha roho. Kikipokea vizuri kinafuta chakula cha mwilini.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa wale wasionijua kwa majina, naitwa Angel Yusufu Mambea. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni mtumishi wa Bwana, ninamtumikia Bwana kwa viwango hivyo hivyo ambavyo ananijalia.
Amen.
Haleluya. Hata wewe nakusihi usijidharau. Ukiambiwa njoo imba, acha kuvibrate. Wewe njoo imba hivyo hivyo, maana mbingu zinajua, Roho Mtakatifu anajua kupangilia sauti. Sawa, eh? Inaenda mbele za Bwana sauti nzuri. Yeye anajua jinsi ya kuzipanga. Amen. Uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Haleluya.
Yes.
Amen. Roho Mtakatifu nisaidie. Akili za moyoni huwa zinamsaidia mtu kufanikiwa. Haleluya. Akili za moyoni zinafanyaje? Zinamsaidia mtu kufanikiwa. Amen. Akili za moyoni zinasaidiana na akili za mwilini. Tunasema mambo yanaanza katika roho, yanadhihirika katika mwili. Kwa hiyo akili za moyoni huwa zinaseti vitu katika roho. Haleluya. And then vinadhihirika katika mwili. Akili za mwilini ukizitumia kama akili za mwilini, mara nyingi huwa zinafeli. Haleluya. Haleluya. Nataka watu waliochangamka jamani.
Yes.
Yaani mkifanya amen na mimi nasikia kama nashuka. Nahitaji watu ambao wanaamsha amsha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akili za mwilini ukizitumia bila kuzichanganya na akili za rohoni utafeli. Haleluya. Basi ninaomba mtu mmoja awe standby, awe mshapu sana kwa ajili ya kunisomea. Nataka Pastor Maro unisomee. Haleluya. Mungu anaangalia akili za wapi? Za moyoni. Haleluya. Nasema kwa nini akili za moyoni zinafeli? Akili za moyoni zinafeli kwa sababu zinafanya vitu kwa uongozi, zinafanya vitu kwa uongozi wa mwili. Amen. Lakini akili za rohoni zinafanikiwa kwa sababu zinafanya vitu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mngempigia Mungu makofi kama akili ziko vizuri. Haleluya. Yaani msinichukie, mnatakiwa yani ile chuki hapa hapa ndio unatakiwa upone. Maana akili za mwilini huwa ndio zinabebaga chuki. Lakini za rohoni huwa zinashangilia zikisema asante Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akili za mwilini zinafeli kwa sababu zinafanya mambo kimwili. Lakini akili za roho zinafaulu kwa sababu zinatenda mambo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na unajua Roho Mtakatifu anafanya kazi kutoka kwenye mamlaka ya Kristo. Ni Utatu Mtakatifu. Tuseme kama Samia akafuata hapo makamu wa rais, akaja waziri mkuu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni waziri mkuu. Na waziri mkuu mara zote ndio mtendaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa serikali ya Jehova. Ungekuwa na akili nzuri ungempigia Yesu makofi. Na tutapona. Mwambie mwenzako tunapona. Mwambie mwenzako tunapona. Basi mtumishi, naomba unisomee Mithali 3 ule mstari wa 5. Na naomba ukiwa nyumbani jaribu kuomba. Tumekuwa tunaomba utakaso lakini hatutakasagi akili. Sawa eh? Tunatakasa tu vitu vingine lakini hatutakasi akili zetu. Amen. Mtumishi, endelea. Mithali 3:5.
Mithali 3:5 nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amen.
Kwa nini usizitegemee akili zako mwenyewe? Kwa sababu akili zako mwenyewe zitakuingiza shimoni. Lakini ukizichanganya na zile akili za rohoni za Roho Mtakatifu zitakufanikisha. Haleluya. Kwa hiyo tumeonywa hapo kwamba usitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kila mtu ana akili. Hata kichaa ana akili vile vile, na mtu okota makopo. Ile ni akili yake. Amen. Ni kwa sababu imevurugwa, lakini imevurugwa bado mbona apotee, mbona atembei barabarani akagongwa na gari? Si akili hiyo hiyo inamwambia pita huku pembeni. Hizo ni akili za hapo kichwani. Sema tu zimesha kidogo dishi limeyumba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu anazo akili zake, lakini akili zako binafsi hazikufanikishi. Mimi nikupe ushuhuda, mimi nishaenda nikachukuaga mkopo. Ule mkopo ukanitesa sana. Nikawa nalia sana mbele za Mungu. Siku moja tuko kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaniambia, nilikutuma ukachukue. Ikabidi nimwambie naomba unisamehe nifanikishe niweze kumaliza. Haleluya. Kwa sababu nilitumia nini? Akili zangu. Na akili za mwilini mara nyingi zinapenda kushawishiwa na watu. Haleluya. Na saa nyingine mtu atumia hata zile za kwake, anatafuta na za mtu mwingine, amepata wazo, ataliuza mpaka utashangaa wewe unafeli, afu mwenzako anachukua lile wazo anafanyia kazi. Kumbe lile wazo lilikuwa ndio la majira na wakati. Haleluya. Badala wewe kuliatamia kumwambia Mungu ili wazo, hebu rudia tena kama ni wewe. Unaenda sasa, unajua Lucy, nimeona 1 2 3. Unaanza kukatishwa tamaa, hicho hakifai bwana. Na wewe una delay. Ukidelay mwenzio anachukua ile chance anafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo akili za mtu mwenyewe bila kuchanganya na akili za roho hutafanikisha. Haleluya.
Amen.
Akili za kichwani hazilipi. Mwambie mwenzako akili za kichwani hazilipi. Wewe ukikaa darasani vile unafaulu basi unaona ndio zinalipa. Si ndio? Ukiona unaambiwa Tanzania 1 unaona kama ndio zinalipa. No. Akili za kichwani hazilipi kama hazichanganyiki na akili za moyoni ambazo zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiwa na akili ya rohoni, kuna mambo wewe utayaona wengine hawayaoni. Unaweza ukaenda mahali tunamuona nani yule mtoto wa Yakobo kule kwa mfalme alitaka kuhama kwa sababu akili za moyoni, amini za mwilini sometimes zinaweza zikakuhubiria kwamba hapa mahali hapafai, hapa mahali pako hivi. Lakini Mungu anamwambia wewe usihame, mimi nitakubariki hapa hapa. Haleluya. Katika lile jangwa alibarikiwa Isaka, tunaona mpaka akalima, mpaka mfalme akamuonea wivu. Amen. Akili za moyoni zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama zinaongozwa na Roho Mtakatifu haziwezi kufeli, maana Roho Mtakatifu hajawahi kufeli. Amen. Unaweza ukaona kwa macho ya kibinadamu ukasema hapa napitaje? Kama vile Israeli walivyoona bahari. Akili zao ziligota pale bahari ilikoishia. Amen. Lakini akili za Mungu zilikuwa zinaona kabisa hao wanapita, hao wameenda. Haleluya. Haleluya. Mwisho wa mawazo ya mwanadamu ndipo mawazo ya Mungu yanachukua nafasi. Mungu anakuacha kwanza upapase, upapase. Baadaye unashangaa mlango wa kumbe njia ilikuwa tu ni hapa, lakini sio akili zako. Haleluya. Haleluya. Akili za moyoni zinakupa kuona fursa ambazo wengine hawazioni. Na akili za moyoni zinakufunulia vitu ambavyo wewe huvijui na wala wengine hawavijui, lakini unashangaa umevifanya mpaka anakwambia umefanyaje hapa? Akili za moyoni zikichanganyika na za mwilini zinazaa jambo dhahiri. Haleluya. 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 Nawapenda na nitazidi kuwapenda. Amen. Tulikuwa pointi ya ngapi ya kwanza? Akili, pointi namba 2 nasema akili za moyoni zinakupa ufunuo. Haleluya. Zinakupa ufunuo. Tutasoma Mithali 10 mstari wa 8. Mithali 10 mstari wa 8.
Mithali 10 mstari wa 8.
Yes.
Biblia inasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
Amen.
Bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Amina. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kama una akili za mwilini kuna saa utaitwa mpumbavu. Amen. Kwa sababu akili za mwilini sometimes zinaweza kupeleka pasipofaa. Haleluya. Lakini akili za moyoni zinapokea maagizo mbalimbali, hususan mambo ya Mungu. Amen.
Maana unapopokea mambo ya Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ukiyapokea ya Mungu, jua na ya kwako yatafanyika. Biblia inasema mkifanya yangu nami nitafanya yenu. Haleluya. Haleluya. Mbona mmepoa? Nitafute fimbo kama Paulo ni. Haleluya. Mwambie mwenzako funguka. Funguka. Gusa hiyo kichwa. Hiyo kichwa inatakiwa ifunguke hiyo. Unajua hiyo kichwa ndio ina hazina eh? Hiyo kichwa ndio ina nini? Zamani nilikuwa nasikiaga wazee wenye vipara walikuwa wanakatwa vichwa, wanachukua vile vichwa. Sasa sijui walikuwa wanapeleka wapi. Haleluya. Kwa hiyo akili ya moyoni inakupa ufunuo. Kuna jambo linaweza kuwa linakutatiza ukalitafakari sana. Akili ya mwilini haitatui mambo. Haleluya. Yaani hizo pointi unatakiwa uziandike, na ukifika nyumbani unaomba. Unaambia Bwana, nahitaji akili ya moyoni yenye kutatua mambo, yenye kunipa mafunuo kwa habari ya elimu, kwa habari ya huduma, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya utumishi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi. Amen. Haleluya. Anakuambia ukiwa na akili za moyoni, ni kweli utapokea maagizo ya Mungu, na hautayapokea tu ukakaa. Lazima ukiyapokea utayatendea kazi. Maana akili ya moyoni haitakupa kutulia. Haleluya. Akili ya mwilini itakwambia huwezi. Huwezi Bwana. Hii anaweza kufanya fulani. Na wewe kwa vile hujatafakari unaona fulani, mimi naona nimepata ufunuo. Ukifanya sio ufunuo, ni mawazo yake. Hakuna ufunuo hapo. Sawa, anakwepa majukumu. Akili za moyoni zinakwepa majukumu, amini za mwilini zinakwepa majukumu, na akili za mwilini zinajihurumia sana. Haleluya. Unaambiwa jamani, tumefungwa siku tatu hamna kula wala kunywa. Amen. Labda pastor akamwambia sema basi mtakuwa mnakunywa maji kwa sababu si chakula. Haleluya. Yaani ndio hatukuoni kanisani kabisa. Labda tulianza hapo kufunga labda Jumatano au Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili tunahitimisha ndio huko hapa katikati yetu. Kumbe hata hujafunga. Usiwe kama Jonathani kulamba asali wewe. Haleluya. Haleluya. Yaani tii maagizo hivyo hivyo. Amen. Oh, yaani kwenye kufunga kuna sababu utasikia kuna vidonda vya tumbo. Vinanite, lakini unakulaga maharage, unakula kachumbari, pilipili ndio unasema unataka yani ile mwendo kasi. Unajua pilipili inaitwa mwendo kasi? Eh? Mnaijua? Eh, ile ndio unaitaka, lakini kwenye kufunga vidonda. Yaani unakuta akili za mwilini kwenye mambo ya mwili ya Mungu ina panchi panchi, inapangua pangua tu. Inabishana. Yaani haiendi na sheria ya Mungu milele. Amen. Hallelujah. Are we together? Are we together?
Yes.
Itakuwa Waingereza tu. Hallelujah. Kwa hiyo usikubali akili za moyoni zikakufanya ukapoteza kusudi la Mungu. Amini za mwilini. Akili za mwilini zinapinga sana makusudi ya Mungu. Mimi zamani nilipokoka mwanzoni, tulikuwa tunaambiwa tufunge tu ile ya masaa 12. Ikifika saa 6 naambia, "Ai Bwana Yesu, mimi naumwa, naenda kuagiza chips mayai." Nakula. Lakini asubuhi sikunywa chai. Nilisema nafunga. Na usiku niliomba nikajitakasa, nikaomba msaada wa Roho Mtakatifu anisaidie nifunge. Imefika saa 7 saa 8 chai inaniuma, naenda naagiza chips na kula. Bwana anajua. Ni kweli anajua, lakini unajipotezea wakati. Kile unajua, ngoja nikwambie, kila ambapo pana kitu kizuri kinakuja, lazima kuna upinzani. Na upinzani sio lazima aje mtu aseme na wewe. Hata nafsi yako na roho yako ndio upinzani wa kwanza, na mawazo yako na akili zako. Kabla hajaja mtu. Haleluya. Kabla hajaja mtu, adui wa kwanza ni utu wako wa ndani. Huu ndio unatakiwa ucontrol huu. Unatakiwa hata ukifanya maombi ya vita, usipige mapepo. Sawa eh? Piga hiyo roho inayopingana na nguvu na kitu cha Mungu ndani yako. Sawa eh? Mimi niliambiwa juzi hapa, mama utasimama utangulizi. Nikaondoka sina ushujaa tu. Si niliombewa roho ushujaa hapa jamani. Na ujasiri mwingi. Kafika nyumbani. Kaambia Roho Mtakatifu, usiponisemesha sisemi kitu. Yaani usiponiambia. Niko pale mlangoni nikamwambia, wewe Roho Mtakatifu endelea kunyamaza. Mimi sitaongea. Wewe usiponipa cha kusema. Haleluya. Lakini sasa ujue kwamba akili za moyoni ziko connected na Roho Mtakatifu. Kila nikikaa nafungua Biblia. Si nimesema sitaongea, lakini kila nikikaa nafungua Biblia. Kwa nini nafungua? Akili za moyoni zinataka niseme. Haleluya. Haleluya. Mimi nampenda Yesu. Jamani, mimi nimetolewa kwenye mwamba fulani hivi, nikachomolewa kule. Alafu Yesu akaniambia huu wangu. Nami nikamwambia nimekubali. Haleluya. Nikamwambia nimekubali. Wakasema mengi sana.
Nikaambiwa nimeokoka nile nguruwe. Nilikuwa sina mpango wa kula nguruwe, nikasema yes, wamenipa ufunuo wa kula nguruwe. Sasa naanza kula. Haleluya. Nikasema wamenipa ufunuo wa kula nguruwe. Hawakunijua. Ukiokoka usianze kusema Bwana Yesu, hebu nipe kufanya kitu ili wakiniona wajue. Hapana, mimi nilikuwa simwambiagi Yesu hivyo. Mimi nilichokuwa namwambia hivi, Bwana Yesu, nataka unitambulishe wewe mwenyewe, mimi sijitambulishi. Haleluya. Unajua akili za mwilini huwa zinatesa sana. Zitakwambia sema umeokoka Bwana. Yule mtu anaumwa, hebu weka mkono. Naweka mkono kwa uongozi wa nani? Kwa akili zangu kumponya yule mtu. Paulo anasema jamani msifanye hivyo. Wale watu wamefanya kwamba wale ndio Mungu sijui nani wakapa na majina ya kikabila kule. Haleluya. Paulo anasema hapana, sisi ni wanadamu tu. Amen. Haleluya. Sasa wewe ukitoka hapo niletee tu mahitaji. Wewe leta, mimi nitaomba, wala hata usiogope. Wewe unataka nini? Wewe niambie, mimi nitaenda kuomba. Kwani mimi nafanya Bwana? Na asipojibu sema yule mama ana upako. Upako nao sana, tena umejaa. Wewe kama unanipa mahitaji afu njia zako ni za hivi, Kristo anakutazama anaona huyu. Acha akae hivyo hivyo. Wewe unanipa mahitaji, mimi naenda nalia mbele za Bwana. Alafu huku wewe unakona kona. Unakona kona, unategemea nini? Kaa kwenye njia. Anasema ninatembea katika njia iliyonyoka ili niwarithishe watakatifu wangu baraka. Sasa yeye Mungu yuko kwenye njia iliyonyoka, anakukuta wewe umekaa pembeni, atakurithishaje? Haleluya. Mnanielewa eh? Atukuzwe Mungu kama ufahamu umefunguliwa. Amen. Hiyo element iliyokuwa imefunika ya kichawi imeondolewa. Amen. Kwa hiyo tunaongea hapa, najua kabisa na mimi ni miongoni mwao. Nilikuwa napenda sana kuombea ombea, lakini siku hizi mwambie Yesu sihangaiki tena. Biashara kwenda mtumishi niombee. Siombewi tena, nimekataa. Na mimi nataka niombee watu wapone. Amen. Ni majira yamefika. Unajua, ngoja nikwambie, Biblia inasema nabii apatie heshima kwao. Amen. Amen. Alafu na wewe wale majirani unaokao nao, hebu muulize mwenzio, jirani zako wanajua umeokoka? Usikute hata ukitoka hapo unasema napita pita hivi nina mishe fulani hivi. Kumbe unakuja kanisani. Haleluya. Wewe Yesu amesema ukimkana mbele ya watu atakukana na yeye kwa baba yake. Kuna kitu hatari kama hicho, unakanwa na pale kwa baba pale. Anasema sikujui. Hiyo kitu inaniumizaga kichwa. Inaniumizaga. Eti una baba wa kiroho alafu sasa hiyo ndio unamwona yule pale mbele na nyie mko hapa. Unasikia sikujui. Sasa nyie mtajulikana? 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 Si haiwezekani eh? Si haiwezekani. Ndio maana tunaambiwa tuwaombee watumishi wa Bwana. Wakianguka tumeanguka nao. Amen. Wakisimama tumesimama nao. Amen. Wewe unataka akuombee, lakini wewe hata umuombee, hata kumwambia Bwana mfanikishe yule mtumishi. Mpe mafunuo ya sasa na wakati wa sasa na wakati ujao. Au mwambie hata Mungu neno moja. Wewe unalala tu, hata umwambie mlinde. Anapita, unajua wanapitaga tu silence, wamenyamaza eh? Hawaongei, lakini wanaota moto fulani ambao hawezi kukuambia. Wakikwambia ukimwona amevaa suti kama mko wangu unaona very nice. Lakini mwenzio pale kuna mahali tu anafinywa kama Haleluya. Sijui nitaiba huu muda jamani, Yesu nisaidie nimalize mimi. Haleluya. Haleluya. Mimi nampenda Yesu Bwana. Unajua niwaambie zamani watumishi wa Bwana. Umenifurahisha maana umesema watu waimbe kila mtu kicha kwake kikue. Lakini kuna sehemu zingine hatupewi nafasi hata ya kufundisha zile ibada za katikati ya wiki. Eh? Sasa utajuaje nina kitu gani? Nikiwa nafundisha hapa ndio babangu wa kiroho anatathmini huyu mtu yuko hivi na aleaje hichi kitu. Lakini sasa unashangaa tunapigwa makwenzi tunazidi kukaa hivi. Napigwa makwenzi tunazidi kukaa hivi. Tunapigwa makwenzi tunazidi kukaa hivi. Utaendaje sasa? Eh? Amesema tufanywe kuwa wanafunzi. Tutafanyaje kuwa wanafunzi? Tunafanya kuwa mataira tu wa kiroho. Tunakaa tu pale hivi. Ndio maana tunakuwa na miguu ya kware. Leo madhabahuni, leo madhabahuni, kesho madhabahuni. Tunatafuta kwa sababu cha Mungu huwa kinasumbua. Bibi Daudi anasema nitawezaje kutulia ikiwa nimepewa kusudi? Kama umepewa kusudi huwezi kutulia. Ukiona unaminywa sana unaondoka. Na mahali pengine kuna matisho, unasikia mkiondoka hapo mtakufa. Na sisi sasa tulivyo wajinga, ukisikia hilo neno huko huko baada ya kulipanchi, na unasema Mungu wangu nitakufa, nimelipiga muhuri.
Yaani huko huko ukisikia neno amenena wrong unasema sitakufa nitaishi. Kwani nani anatoa roho ya mtu? Si Mungu. Na nitakufa sifi kwa mapenzi ya mchawi, sifi kwa mapenzi ya mganga, sifi kwa mapenzi ya nabii, sifi kwa mapenzi ya kumaso. Ninakufa kwa mapenzi ya Jehova, kwa majira na nyakati zilizoamriwa. Anasema nitakukusanya na baba zako. Haleluya. Kwa nini ufe kabla ya umri? Nataka nikwambie hivi, mimi jana nilikuwa namwambia mwenzangu, nikwambie kitu. Mapito tuliyopita tunatakiwa tumwambie Mungu kama tulipita miaka 20, ndio miaka 20 yetu ya raha hapo mbele. Haleluya. Semesema nitarejesha miaka iliyolewa na dumadu na tunutu na parare. Si ndio? Hao parare ni nani? Sisi mamikopo tulikopa tukalipa kwa shida. Haya makodi ya nyumba si ndio parare hao? Mbona natoka nje ya mada? Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Tuko pointi namba ngapi? Namba 2 eh? Moyo wako ukiharibiwa na akili yako inaharibika pia. Haleluya. Moyo ukiharibiwa na akili inaharibiwa. Roho Mtakatifu nipe neema ya kuhubiri kama mwalimu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo akili yako inapoharibika, kwanza utawaza mawazo tu mabaya. Ukija kanisani tu unamwangalia mtumishi mzuri. Yaani huna akili ya kufikiria kesho yangu ikoje. Unamwona mtu anaimba kwa unaanza kuwaza vitu milioni, mawazo mabaya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo nasema ukifanya toba takasa na mawazo. Amen. Takasa mawazo yako. Usiseme mimi sina dhambi. Kuna kanisa moja kule Arusha kule, wao ukienda hawanaga toba. Wanasema yalikwisha msalabani. Nikasema hii ni kuzimu ya pili. Baba, hii ni kuzimu ya pili. Huyu ni Lucifer mzima mzima yuko hapa. Eti hamna toba, anasema tujitakase kila wakati. Sawa eh? Na hapo amejihesabia haki. Si wamejihesabia haki. Kwa hiyo ukisema mnaomba maombi ya toba, nikasema Bwana unifunike damuni mwako usitoke na ili wingu hapo. Haleluya. Lazima uwe na maarifa ya ziada wewe unapoingia mahali. Sio unaenda tu kama kipofu. Unapoingia mahali mwambie damu yako inifunike Mungu, unitenge kabisa na tabia na taratibu za huku ndani. Pale ambapo utaona sasa pamekaa vizuri, mwambie Bwana ninakukubariki, maana nimepaelewa. Kabla hujapaelewa, damu ya Yesu inakuvaa kama overall. Haleluya. Ili hata kuna mishale, kuna visumsumu haviji. Amen. Haleluya. Mimi nina tabia sijui ni mbaya, mimi siendagi kwenye madhabahu mara ya kwanza nikatoa sadaka. Never. Never ever. Siwafundishi nyie, fanyeni, hiyo ni yangu. Haleluya. Hiyo ni ya kwangu. Kwa sababu sijaelewa pale ule mlango ni upi. Amen. Kwa hiyo tumeona akili ikiharibiwa na mambo yote yanaharibika. Amen. Kila kitu kinaharibika. Na ili mtu akuweze lazima akamate ufahamu ili akufanye mtumwa. Lazima akamate kwanza hiyo akili. Anakamata akili ya moyoni, alafu akiachilia rohoni anasema, wewe unatakiwa tu uwe hivi hivi. Unatakiwa tu uwe hivi hivi. Yaani huna mafunuo tena hapo. Hauwezi kutoka, tunakuwa kama kwenye kuku kwenye banda. Kule kijijini kwetu tunafugaga ng'ombe wanakaa ndani. Ukimfungulia kwenye jua kama hili, hajui hiyo ni barabara. Yeye anakimbia tu, anaweza akagongwa akaingia hata kwenye shimo. Kwa hiyo ili mtu akutawale analock akili ya moyoni. Maana akili ya moyoni ina connect na moyo wa Mungu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu wetu kidogo. Haleluya. Mtumishi, naomba unisomee Mithali 4:23.
Mithali 4:23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amen. Haleluya. Ndiko zitokako chemchem za uzima. Uzima sio hizi nyama unazoziona. Kuna uzima wa rohoni na uzima wa mwilini. Ukiona afya inasumbua, jua na rohoni kumesumbua, kumesheki. Haleluya. Maana mambo huanza katika roho yakadhirika katika mwili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima utunze huo moyo. Maana kwanza Mungu anaangalia moyo. Unaweza ukajifanya ni mpole sana labda kupita hata Musa. Si ndio eh? Lakini moyo wako unatafakari nini mchana kutwa? Moyo wako hapo umeshasengenya, moyo wako umesha uko labda unasema huyu mama naye. Yaani unaniangalia tu hivi lakini moyo unaongea Unaongea umeshajaza hata nani hii booklet kule kubwa. Haleluya. Lakini hivyo hivyo mbingu zinakutazama tu, zinakuchungulia. Maana Biblia inasema Mungu akachungulia kutoka mbinguni aone kama kuna hata mwenye akili. Kwa nini anasema mwenye akili? Kumbe akili ya moyoni ndio inakupa kumcha Bwana. Haleluya. Akili ya moyoni inakwambia leo Jumatano kuna kipindi. Leo Jumatano kuna tuliambiwa tufunge au tuliambiwa tuwahi. Leo Ijumaa kuna kipindi. Utashangaa Ijumaa kuna watu vibibi vimama mama vizeeze ndio vinakuja, wanasema wale si karibu wanamaliza safari. Wewe acha hizo bwana. Mungu hapendi. Mwambie mwenzako Mungu hapendi. Mungu hapendi. Tena kama wanakwaya sometime, yani wanakuaga na kujibosti. Yaani unakuta mtu anasema kama sio mimi nafikiri nani ataimba pale bwana. Jamani Mungu ana watu. Jamani hata mimi naweza nikashika mic hapa nikaimba, Roho Mtakatifu akamata tu iliko ukasema he jamani huyu mama. Lakini mbingu zimeamua kuhudumia watu wake. Haleluya. Kwenye point hiyo hiyo andika akili za moyoni zinaweka tumaini kwa Bwana. Haleluya. Zinamtumaini Bwana. Ikipata tu kamshtua kidogo inarudi kwa Bwana, imekuwaje? Na ukiwa na akili za moyoni hata ukifanya dhambi kutakusikika kushtakika huku ndani. Sawa eh? Lakini kama unafanya dhambi bado unarukaruka kama katoto kambuzi, una raha. Aisee, njoo nikuongoze sala ya toba. Njoo, maana Yesu hayuko na wewe kabisa. Haleluya. Maana hofu ya Mungu inakuja ndani kama akili za moyoni ziko vizuri. Lazima hofu ya Mungu iumbike ndani. Amen. Ukiona unafanya dhambi alafu wewe uko nomo, huna mashaka, huna maumivu, yani wala hujuti, wala husononeki. Jamani, naomba tu usione aibu, maana hatuoneani haya. Ukionea injili haya ya Kristo, shauri yako. Njoo nikuongoze tu sala ya toba. Haleluya. Au nitafute baadaye kwa siri. Nikuongoze sala ya toba uende wapi? Mbinguni. Biblia inasema mweleze Israeli dhambi yake. Umesikia eh? Ili apone. Dhambi ukielezwa unapona. Haleluya. Na hakuna kitu kizuri hata ukitaka unaumwa na kifua, utachomwa Kristo pen, utaisikia inapopita kwenye mishipa, lakini unafanyaje? Unapona. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sawa eh? Usifiche dhambi. Ndio maana mimi kwenye maombi ya toba huwaga napendaga niombage mwenyewe. Sawa eh? Nimueleze Mungu hata kama sijafanya chochote, namwambia tu. Kama kitakuja ufanyika ile nguvu niliyompa jana itanisaidia kupanchi. Haleluya. Mbona mmepoa tena jamani? Nini shida? Njaa? Eh? Jamani tunakula mkate wa uzima huo eti. Elia anaambiwa kula maana safari ni ndefu. Sasa huu ndio mkate wa kufanya uende safari ya kushinda kila uovu. Haleluya. Haleluya. Nisomee Mithali 3:5. Soma tu mtumishi wao, usijali hata kama yanarudia rudia.
Mithali 3:5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mwambie mwenzio usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili zako mwenyewe.
Usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili zako mwenyewe.
Okay, tunaenda, nataka nimalizie. Tunaenda kipengele namba 3. Amen. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, unakirimiwa akili za moyoni. Haleluya. Kwa kadri unavyojihudhurisha kwenye uwepo wa Bwana, ndivyo ambavyo unapata akili nzuri, akili njema. Haleluya. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu. Amen. Unakirimiwa akili za moyoni. Haleluya. Kwa hiyo usililie kwamba nataka kuwa genius, kuwa genius wa kiroho. Ningepiga makofi kama unanielewa.
Amen.
Alafu mtumishi, watu wasije kanisani hana daftari, hana Biblia. Why? Mbona shuleni wanaenda na madaftari na kalamu? Sasa nataka niulize hizi pointi zote hapa. Mtu anaendaje kuomba sasa? Maana lazima usome, ushike daftari, useme akili za moyoni zinampa mtu kuwa na tumaini. Lazima uombe, mwambie Bwana naomba akili za moyoni zinazokutumaini wewe. Sasa unataka kuniambia kichwa chako itadownload kila kitu kwa flash hiyo? Itadownload kila kitu. Kwa nini hamji? Hii ndio kumzoea Mungu mtumishi. Hii ndio kumzoea Mungu. Eh? Hii ndio maana hata ukiangalia ukisoma vitabu unakuta anasema ikaandikwa katika tarehe za vitabu vya wafalme. Kwa nini waliandika? Kwa Mwanafunzi mzuri huwa anakuwa na daftari, ndugu zangu. Msizoee matakatifu ya Mungu. Ndio maana mnasema kanisa halina upako. Mwanzie na upako ni wewe, sio kanisa bwana. Mtumishi ana upako tena uliofurika mkubwa, ila sisi ndio hatujui kuchota huo upako. Kwa sababu hatutii. Alafu wanasema hatutii vitu vidogo vidogo tu kama yeye kuwa na kalamu na daftari. Sasa ngoja nikuulize swali. Unajua, ngoja nikwambie, mwanafunzi anachukua kile mwalimu alichomfundisha. Amen. Haleluya. Hapa nilipo nina baba yangu wa kiroho na Mungu amenizalia na mababa wengine. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ina maana mtoto anapopika ndivyo mama yake anapopikaga. Kwa hiyo kama wewe unakuwa kucheza kombolela tu kila siku, kama wewe unakucheza rede, utarudishwa na kwa kapike kule kwa mama yako vizuri kwanza, watu jua uje. Kwa hiyo hichi ni chakula unafundishwa hapa. Ukienda pale badala ya kupiga story, si unakaa tena unaambia mwenzako tulifundishwa hivi. Haleluya. Unapata ufunuo. Sasa ukienda nyumbani unarudia nini? Mtoto anayefaulu ni yule anafundishwa na mwalimu, akifika anatenga muda wake nyumbani naye anarudia tena. Haleluya. Yaani kwa hapo nichukieni tu. Nichukieni. Bwana Yesu naomba sidaiwe damu zako. Niwaambie. Haleluya. Lazima muwe na utii jamani. Tuwe na utii. Haleluya. Mwambie mwenzako uwe na utii. Lakini hii yote ni akili za moyoni, naamini za mwilini. Sina kwambia usijali. Wewe uko vizuri utakariri vyote. Sio kweli. Alafu ukitoka pale nje tu anakukwaza na mtu, anafuta fahamu. Unaanza kusearch huko kichwani, hivi alisemaje? Una search mpaka unakuta na usingizi umekushika. Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Haleluya. Ukimpenda Yesu tii maagizo yake. Jamani mimi nina vitabu kule nyumbani kama nasoma eti. Mpaka sasa hivi nasema nataka kununua lile sijui ni counter la kwaya ngapi, nianze kukaa kurekodi vyote, maana kesho na kesho kutwa naambiwa nenda mahali fulani, naanza form 1 ile ile iliyoanzishwa na babangu wa kiroho. Nasimama na yale yale masomo. Cha msingi mimi nasimama naomba, namwambia Mungu nipe kunena sawa sawa na mapenzi yako. Nikisimama pale kama kuna ufunuo mwingine Mungu ataupitisha papo, lile litaachwa. Lakini ninakuwa ninaangalau kuwa kama ule mwanamke anaambiwa na Elisha una nini, anasema nina mafuta kidogo. Kuwa na kitu kidogo cha kuanza huduma na Mungu. Haleluya. Haleluya. Si unaona watumishi binafsi hapa ndio wameanza kesho na kesho kutwa, Mungu wakikaa wanapata mafunuo ya nyimbo mpya. Lakini sasa wewe huna hata moja. Haleluya. Haya, nyie mnichukie lakini ndio message sent and received. Mnichukie mtajua wenyewe. Haleluya. Na kupokea maana yake ni hivi. Si umepokea? Kesho tuone una daftari na kalamu. Ndio umepokea. Amen. Ndio umepokea. Usifananishwe na wale wanamwali wapumbavu bwana. Sisi tunatakiwa taa zetu zijae mafuta anytime. Kuna saa ndio kucheza na simu, kuna saa kushika daftari la kiroho na kusoma. Haleluya. Maana unateseka sijui kuomba, mafunuo si ndio haya. Bwana niumbie akili ya moyoni inayokutegemea wewe, inayokujua wewe, akili ambayo itanipa kukutii na kukuheshimu. Akili ya moyoni inatetemeka mbele za Bwana. Hale, nimeiba muda mtumishi eh? Is it true? I say utanipa extra kama 10 hivi. Amen. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu nimesema unakaribiwa akili za moyoni. Tunasoma Danieli 9:22. Danieli 9:22. Msinipige mawe Bwana. Haleluya. Haleluya. Changamka mbele za Bwana. Utachangamka wapi jamani? Disco letu ndio hili huku. Mimi nashangaa mabinti wanacheza kwa kuogopa nini? Yaani mimi nakwambia hivi, mimi napenda sana kumchezea Mungu. Kwanza ngoja nikwambie, umchezee mtumishi, unamwangalia mtumishi unacheza unajifunza nini? Unamchezea Jehova aliye juu. Mbona ukiwa disco umwangalii DJ? Si unaangalia beats za muziki na nini unaomba ufurahie? Sasa kwa nini usicheze muziki wa Mungu hapa? Kwa nini? Eh? Unasema tuko wachache, wachache na wewe ndio huyo huyo. Haleluya. Unajua mnapocheza pia mnambariki mkipiga keyboard. Unashangaa na beats ina change kwa sababu ya zile steps zenu. Lakini unashangaa mabinti wamekaa kule. Lakini sasa hivi akasema tukacheze kwa hito hapo. Nakwambia hiyo kwa hito inachezwa. Na haita ikupeleke mbinguni. Naomba usome Danieli 9:22 please.
Danieli 9:22 Biblia inasema, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa, ili nikupe akili upate kufahamu.
Haleluya. Lakini Danieli alikuwa kwenye maombi, eh? Si ndio eh? Lakini wewe ukiambiwa Jumatano uje, unashangaa kuna watu watatu tu kanisani. Bwana, na mimi naomba nipone kwenye hilo eneo. Ninaposimama hapa saa hizi, naomba na mimi nipone moyo, nipone kila eneo. Maana neno la Mungu ni upanga au ni chainsaw, sijui niite msumeno, unakata huko na huko unarudi. Haleluya. Na mimi pia nataka kutengenezwa. Nikasema kuomba kunatengeneza akili ya moyoni iliyo bora na njema sana. Haleluya. Akili ya moyoni inatengeneza, amini, kuomba kunatengeneza akili ya moyoni iliyo bora na njema sana. Haleluya. Amen. Ngojeni niwaambie, hata shuleni watoto wenye akili wanakuwa karibu sana na walimu. Sasa na wewe ili kuwa na karibu na Mungu au karibu na Roho Mtakatifu, kuwa na akili ya moyoni. Haleluya. Haleluya. Unajua ukiwa na akili ya moyoni ni kama vile mwalimu kila saa atakwambia lile somo vipi, umelionaje? Na Roho Mtakatifu kila wakati atakuwa anakunongoneza nongoneza vitu tu. Anakuambia 1 2 3. Anakupa siri siri tu. Kwa sababu akili yako ya moyoni, kwanza akili ya moyoni inatunza siri. Kama kule Arusha wanasema binyo. Haleluya. Hauni hauropoki ropoki. Akili ya moyoni inakupa kuwa na kiasi, kuwa na rijamu. Amen. Inakupa kuwa na rijamu, kuwa na utulivu. Haijibu tu bila kufikiri. Yaani anafikiri, mwingine anaweza kaona ni dharau, lakini ni kwamba anafikiri asikukwaze na ajibu katika usahihi. Ndio maana mwingine atakwambia ngoja nitakujibu baadaye. Haleluya. Kwa sababu akili ya moyoni haifanyi maamuzi ya ukichaa. Akili ya moyoni imekamilika. Haleluya. Haleluya. Anasema ili kujua mambo ya Mungu lazima uwe na akili za moyoni. Amen. Amen. Ngoja sasa hapo nataka hizi pointi mziandike maana namalizia. Ili kujua mambo ya Mungu lazima uwe na akili za moyoni. Haleluya. Nataka muandike kwa utaratibu, alafu Mungu akinipa neema nikija kurudi, yani nitauliza maswali. Nikija kurudi, yani hapa daftari naenda kachomeeni washeni mkaa. Lakini mjue nikirudi nitauliza maswali na nitarudi tu. Mungu ni mwema. Kwa hiyo nimesema akili za na nikasema ili kujua mambo ya Mungu lazima uwe na akili za moyoni. Amen. Akili za moyoni zinakupa kuona. Amen. Akili za moyoni zinakupa kuona kile ambacho wengine hawakioni. Haleluya. Haleluya. Amen. Maana hata Isaka pale naona kama akili za mwilini zilikuwa zinatenda kazi sana kuliko za moyoni. Mungu akaona ngoja tu nimsaidie huyu jamaa. Maana alikuwa anasema sasa acha niondoke maana mfalme ameshainuka. Acha niondoke. Na hii hali ya jangwa na nini. Amen. Lakini alipokaa pale. Kwa hiyo ina maana kwamba ili akili ya moyoni ibustiwe, lazima uwe mtu wa kusoma neno. Lazima uwe mtu wa kuomba. Na kwanza usitake kuambiwaga tufunga na watumishi wa Mungu kanisani. Weka system yako kwamba unafunga kwa ajili ya mambo yako. Haleluya. Sio lazima uambiwe na mtumishi tutafunga, sijui tutaenda mlimani, nenda zako kivyako. Ikitokea hiyo ni extra. Haleluya. Haleluya. Yaani mngeshangilia kweli. Lakini sasa naona kidogo kama mmehama. Yaani hapa nitamwambia mtumishi tutoke saa 12. Si siku ya Bwana leo. Si siku ya Bwana, msifanye haraka Bwana kutoka nyumbani kwa Mungu. Amen. Nimesema akili za moyoni zinakupa ufanyaje kuona vile ambavyo wengine hawaoni. Kwa sababu gani? Kuna anayeangalia hivi lakini haoni. Kwani wewe hujatembeaga barabarani ukakuta hata 50,000 hapo lakini watu wanapita na zimepigwa na mateke. Wanaona, wanaangalia lakini hawaoni. Kuna kuangalia na kuona. Lakini akili zinaangalia na akili za moyo zinaangalia na zinaona na zinatenda, zinachukua hatua. Haleluya. Haleluya. Amen. Mnanipenda bado? Au tayari mnataka kunipiga mawe? Hamna mlango huku nitoke kama Yesu. Amen. Hamna mlango huku mtumishi. Maana Yesu alipoona mawe alipitia cha hivi. Eh? Naamini mnanipenda. Na mtanimisi eh? Kweli eh?
Barikiwe, mapenzi ya Bwana yatimizwe katika hilo. Amen. Kwa hiyo unapoona, unapotazama na kuona ile fursa, lazima utumie akili ya moyoni kuitimiza au kuifanya. Haleluya. Unapoiona ile fursa, ni lazima utumie akili za moyoni ili kuifanya ile fursa. Haleluya. Sio kuiona tu. Na kule Arusha wanasema unapiga mbambamba. Kupiga mbambamba ni kuongea sana. Haleluya. Amen. Unatulia chini. Amen. Mimi nilikuwa nampenda Daudi sana. Daudi analetewa message na Gadi, anaambiwa 1 2 3. Lakini sasa hivi mtumishi mpe mtu ujumbe hapa kama hajaondoka. Ndio maana hatuambiwi. Kwa sababu tunajifanya wajuaji. Mpe mtu ujumbe hapa kama hatakimbia. Daudi ni mfalme, anaambiwa na Gadi kabisa. Mungu anasema umefanya 1 2 3. Daudi anamwambia ni kweli. Sasa anaambiwa chagua Bwana, mimi nipeleke jibu kwa aliyenituma. Sasa mimi najiuliza, huyu Mungu anasema eti Gadi anasema nipeleke jibu. Kwani Mungu alikuwa amekaa somewhere anamsubiri? Sina maana hata pale alikuwa anawasikia. Lakini Gadi anasema niambie Bwana jibu ambalo nimpelekee mheshimiwa. Akasema bora tu niangue kwenye hii miguu ya Mungu, maana kuna rehema huku. Nitapata kichapo lakini rehema zipo. Haleluya. Sasa wewe usifanye dhambi ukamkimbia Mungu. Amen. Elia alikimbia akajificha huko kwenye mapango, bado sauti ikapita ikapita, na pale hata Mungu hayupo, ukapita mpepo ikaja sauti ya upole. Elia, unafanya nini huko? Haleluya. Someni Biblia nyie. Sio mnakuja kusoma Biblia Jumapili. Wengine ndio wanafuta vumbi. Ziko za kwenye simu. Mungu ametusaidia. Lakini kanisani sipendi za simu. Haileti maana. Mungu sio digitali. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Soma kwenye simu saa nyingine hazina hata mark. Lakini huku unaweka mark. Amen. Haleluya. Vijana mtanichukia lakini shauri yenu. Na mtapona kwa anayemaanisha. Mtapona. Nawaambia mtapona. Serious. Kama mtu atachukua serious na akaenda nyumbani akaomba na akasoma. Juzi mtumishi alituambia maisha yetu yanatakiwa yabadilishwe moja kwa moja. Maisha yanabadilikaje kama akili ni mbaya? Kama akili ni mbaya, maisha yanabadilikaje? Maana akili ya moyoni ndio inabadilisha maisha. Tutaambiwa maneno mazuri sana. Watumishi watafunga, watapata mafunuo sana kwa ajili yetu. Lakini you have to change yourself.
Yeah.
Badilika wewe binafsi. Badilisha mtazamo wako. Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Amen. Unajua kile unachoona ndio Mungu anataka kifanyike. Anamwambia umeona vema. Pamoja na kujitetea ni mtoto sijui ni nini. Sisi wote ni watoto mbele za Bwana. Ni kuchukua hatua, Bwana anatuimarishia huko kwa tunavyoendelea. Hakuna aliyekamilika. Usiangalie udhaifu wa mtu ikawa sababu wewe kutokufanya ibada. Hapana. Kwa sababu hakuna aliyekamilika. Haleluya. Haleluya. Ule udhaifu unapouona ni ili wewe uchukue hatua, ufanye kazi ya kumwombea. Amen. Sio ule udhaifu ugeuke kuwa fimbo ya kumchapa. Ukisimama kwenye madhabahu unasema fulani 1 2 3, ndicho Mungu alichokuitia. Mbona sisi tunamrudisha Yesu msalabani kila siku, lakini umemwona Yesu bado anaturehemu. Haleluya. Haleluya. Anasema tupendane jamani. Ndio maana makanisa yetu yanakosa watu kwa sababu tunaambiwa walokole tuna mambo ya ubinafsi. Amen. Haleluya. Hatuna ubinafsi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tunatoka hapa tunaenda kula kuku, lakini hujui baba yako akiroho anakula nini. Ukija kesho baba mwenyewe ana njaa yake labda inamuuma hapo hajanywa hata chai. Ukaja kwa baba yako wa kiroho. Aisee, mimi sitaki kwenda kwa baba yangu wa kiroho. Mkono mtupu tabeba hata ndizi za kuiva za 500. Usikubali kwenda kwa baba yako wa kiroho bure. Jamani, hata kama tunapita kwenye season mbaya. Sijui kama kuna mtu amekosa kuku. Kama kuna mtu amekosa kuku aje hapa nimpe. Haleluya. Hivi mnadhani kwamba wao wanafua na nini? Sitaki mimi mnipe, mpeni baba yenu bwana. Hiso baba yenu. Haleluya. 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 Si wameamua watakula madhabahuni au tena watatafuna hii madhabahu hapa? Au ni hii madhabahu watakula? Madhabahu ni nyie. Amen. Kwani Yesu mbona alihudumiwa na wanawake jamani? Tena Yesu si Mungu. Shetani anamwambia amuru maji mawe yao mikate. Kwani alikuwa anashindwa? Maana ile singeshuka tu imehifadhiwa.
Tu kwenye store za mbinguni kule. Sina shusho. Lakini kuna baraka Mungu Yesu alitaka aachilie kwa wale wamama. Kwa hiyo wewe unaweza ukashangaa kuna mtu hata hajaokoka analeta kitu kwa baba yako wa kiroho, unashangaa unasema, "Oh, mzee sio amekuwa Freemason siku hizi." Maana ndio mawazo mabaya. Kumbe kile anacho Mungu ni wa haki na Mungu ni wa Mungu wa watu wenye mwili. Mbarikiwe na Bwana. Tuendelee tumalizie. Ngoja nimalizie chap. Haleluya.
Amen.
Maana hapa naona kama nataka kustiki hapa. Hebu nisomee hiyo pointi tuliongea mwisho mwisho hapo. Lucy. Kufikia hizo fursa. Anasema tuendelee. Anasema unapoona fursa unatumia hizo akili za moyoni. Amen. Unachokipoteza moyoni na mwilini umekipoteza. Hiyo ni pointi nyingine. Unapopoteza moyoni na mwilini umefanyaje? Umepoteza. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hutakiwi upoteze hata kitu kimoja. Katika moyo vitu viwe active na katika mwili pia. Haleluya. Alafu tuendelee pointi nyingine, nasema unachokiona moyoni. Amen. Unachokiona moyoni ndicho utakachokipata. Haleluya. Haleluya. Kile unachokiona ndicho utakachokipata. Amen. Naomba unisomee Kutoka 35 mstari wa 30 na wa 35 mpaka 35. 30 mpaka 35. Mithali Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 35.
Kutoka 30
Na 5. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka ule wa 35. Andikeni mistari itawasaidia, siache kuandika.
30 mpaka 35.
No, 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Yaani sura ya 35 Kutoka mstari wa 30 mpaka wa 35.
Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu, fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, utumike katika kazi ya ufundi wa kila aina.
Ndio. Ndio.
Naye amemtilia moyoni mwake uwezo ili apate kufundisha, yeye Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila la Dani. Amewajaza watu hao ujuzi ili watumike katika kazi za kila aina, mawe na kazi ya fundi mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya buluu, zambarau na nyekundu na kitani nzuri, ya mwenye kufuma nguo, ya hao wafanyao kazi yoyote, na ya mwenye kuvumbua kazi ya urevu.
Amen. Hiyo yote ni vitu vinafanywa na nini? Na akili ya moyoni. Mungu hawezi kukuita ufanye kitu kama akili yako haijakaa vizuri. Haleluya. Ili uweze kufanya vitu vizuri, uwe na ujuzi, lazima akili ya moyoni ifanye kazi kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Muda wangu umeisha, lakini naomba niwape maandiko. Utaandika Luka 24 ile mstari wa 45, alafu utaandika na Mathayo 24:45, alafu utaandika hiyo. Amen. Ili uweze kuwa na kufanya vitu, upige kinanda vizuri, uimbe vizuri, lazima uwe na akili za moyoni.
Amen. Hautaimba tu kama vile mnywa gongo, kama vile mnywa chang'aa, mnywa busaa. Utakuwa na utulivu wa akili. Maana akili ya moyoni ikitulia, lazima utapata mafunuo. Haleluya. Ukiwa na akili ya moyoni inakupa kujua majira na nyakati. Haleluya. Haleluya. Akili za moyoni zinakupa kujua nini? Majira na nyakati. Amen. Majira na nyakati. Haleluya. Mbona mmenyamaza sana au ndio mmeelewa sana? Haleluya. Ukiwa na akili za moyoni inakupa kujua majira na nyakati. Amen. Akili za moyoni zinakupa kujua majira na nyakati. Haleluya. Matokeo ya akili za moyoni tunamalizia. Are you ready, student?
Yes.
Okay. Namba 1, matokeo ya akili za moyoni. Sawa eh? Namba 1, unapata busara na naenda chapchapu, kwa hiyo usirembe mwandiko maana kipindi ni imla. Amen. Usirembe mwandiko kwa sababu kipindi ni imla. Okay, matokeo ya akili za moyoni, akili ya moyoni, namba 1, unakuwa na busara. Namba 2, unakuwa na hekima. Namba 3, unakuwa na ufahamu. Namba 4, unakuwa na unyenyekevu. Inayofuata unakuwa, andika namba mwenyewe pale mimi ninapojichanganya, andika namba unavyoweza kupangilia. Okay, naanza. 1, unakuwa na busara. Namba 2, unakuwa na hekima. Namba 3, unakuwa na ufahamu. Namba 4, unakuwa na unyenyekevu. Namba 5, unakuwa na utii. Namba 6, unakuwa na usikivu. Namba 7, unakuwa na maarifa. Namba 8, unakuwa na ubunifu. Namba 9, unakuwa na utakatifu. Hayo yote yanaletwa na akili ya moyoni.
Amen.
I think you catch me.
Yeah.
Nirudie maybe.
No.
Niko sawa?
Yeah.
Correct. Okay. Madhara ya akili ya mwilini. Unajua kila kitu kina madhara eh? Sasa hiyo wala sijaiandika hiyo, nataka Bwana Yesu aidownload kichwani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tumeona hayo madhara. Amen, tumeona faida za kuwa na akili ya moyoni. Amen. Kuna madhara unapotumia akili za mwilini. Dhara la kwanza, akili ya mwilini huwa inafeli. Akili ya mwilini inafeli. Amen. Akili ya mwilini inaamua kwa pupa. Maamuzi ya pupa. Amen. Maamuzi yasiyo sahihi. Akili ya mwilini inafanya mambo na baadaye inajuta. Amen. Anajuta. Akili ya mwilini ina majuto. In short, nafikiri akili ya mwilini na nini? Ina majuto. Unafanya kitu afu baadaye unaanza kujuta, kwa nini nimefanya? Yaani unakosa amani, unaanza kuingia na kwenye rehema. Rehema zingine hata mnajidanganya kwa sababu vingine umefanya mwenyewe. Rehema zingine hata unakuta yani kwa kweli Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo ina majuto. Inaleta hasara hata kwenye vile ambavyo unataka kuvifanya. Inaleta hasara. Haleluya. Akili ya mwilini haina hekima. Haina maamuzi sahihi. Haleluya.
Amen.
Haina maamuzi sahihi kwa kweli. Amen. Kama narudia rudia unaangalia kisha kuchuja tu pointi zako. Amen. Haina maamuzi sahihi. Haleluya. Haleluya. Nikisijui nitoe mtihani. Mbona nasikia kama nitoe na mtihani hapo? Haleluya. Ila nimemwambia mimi daftari langu nitalitunza, siku nikija nitafanyaje? Nitakuja kuwauliza namna si neema ya Mungu iwahifadhi muendelee kuwepo. Haleluya. Akili ya mwilini huwa inaambatana na marafiki wasiofaa. Hiyo ni akili ya mwilini na kuchagulia marafiki. Kwa Kwa sababu haiendani na watu wenye akili ya kimungu ya hekima. Haleluya. Amen. Akili ya mwilini huwa inaropokaga tu. Yaani mtu hata afikirii, anaropoka tu, yani kama vile Kaini alivyoulizwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Akasema kwani mimi ni mlinzi wake? Kwani alifikiria pale unafikiri? Kaini alijibu tu. Panga sema iseme Mungu kweli, acha aitwe Mungu. Ingekuwa ni mwanadamu angeshamkata kibao. Kwa sababu wanamuuliza ndugu yako yuko wapi? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Wewe unaona ile jibu ni sahihi? Ana ni mtu mwenye akili nzuri. Alikuwa amevurugwa. Zikisha vurugika akili za roho za mwilini, jamani zinafanya, yani kama vile mtu anasema kama nikufa na nife. Ndio hiyo akili za mwilini zinavurugwa mpaka mtu anaenda kujitundika. Amen. Mtu anaenda kujitundika kwenye mti kweli, akili za mwilini. Alafu mimi anyway, si walaumu kwa sababu na mimi kuna season nilipita nikaenda kwa mtumishi nikamwambia hivi, nikijiua naenda mbinguni. Akaniuliza kuna mbingu ya kweli ya mtu anayejiua? Nikamwambia wewe nipe jibu. Nikijiua naenda mbinguni? Sasa wewe piga mahesabu hapo ndio umepita kiwango gani mpaka unafika unasema bora niende kwa Jehova. Kumbe hata ukijiua uendi sasa. Nikamwambia Bwana Yesu naomba rehema maana nimewaza mbali. Haleluya. Hizo ni akili za mwilini. Akili za mwilini zinawaza uharibifu tu. Haleluya. Ni uharibifu tu. Haziwazi mema. Akili za mwilini zimejaa wivu, zimejaa chuki, zimejaa masengenyo, zimejaa ubinafsi. Yaani zimejaa kukosoa. Kifanya ile wewe unadhani kuokoka ndio kutembea rohoni? Oh, wewe nyamaza bwana. Watu wameokoka lakini wanatembea hivyo wanavyotembea. Mungu anawajua. Tutabaguliwa siku hiyo mbuzi na kondoo. Tutajulikana. Haleluya. Amen. Haleluya. Si amesema atakuja jamani mwenyewe Kristo. Akasema acha vimee tu pamoja. Maana magugu na zile ngano zilikuwa majani yanafanana. Kwa hiyo tunafanana wote na hao huku duniani jamani. Kwa hiyo Mungu akija mwenyewe ndo ataanza sasa, yafikishakomaa atajua hii ni ngano, haya ni magugu. Atatenga magugu yake, atachukua ngano. Ole wangu na ole wako tukiwa magugu. Bwana wabariki, na hilo ndio neno la Kristo ambalo amenijalia kulisema mbele yenu siku ya leo. Shangilie Bwana Yesu. Acha nimshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninasema asante Baba kwa neema yako. Roho Mtakatifu, nimelinena neno lako Bwana kwa msaada wako. Ninashuka Bwana kabisa, wewe ukainuliwe. Ninapungua kabisa Baba, ukajae. Baba, ninaomba ukaligonge muhuri kwenye fahamu zao, kwenye akili zao Bwana, likazunguke ndani ya mioyo yao kila wakati likiwakumbusha, ili wakapate kupokea ile akili ya moyoni iliyo njema sana, ambayo ndio tunaililia Bwana, tunaihitaji, maana hiyo ina uongozi wa Roho Mtakatifu, maana hiyo inapokea maagizo ya Bwana, maana hiyo inapokea ujuzi na maarifa ya kutosha katika jina la Yesu. Nami ninashuka kwako Baba, mimi ni chombo tu, nipe moyo wa kushuka kabisa, nisije nikajiinua Bwana, maana pasipo wewe mimi siwezi lolote, Mwokozi wangu. Ninakusihi Bwana ukanipe kushuka kabisa katika jina la Kristo Yesu, na ulinzi wako Bwana uwe juu yangu. Pokea sifa na heshima, maana wewe ndio umesema na watoto wako. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe. Haleluya.